Hello watu wangu wa nguvu, hapo jana ilikuwa siku ambayo Jeff Mwathi mwili wake ulikuwa ukifukuliwa ili kufanya uchunguzi zaidi wa autopsy wa phase 2. Kama mkumbukavyo vyema, phase 1 iliweza kukamilika na ikaweza kubainika kwamba Jeff Mwathi hakuweza kujiua kama ilivyoripotiwa hapo awali. Hili zoezi iliweza kuchukua masaa 4, ila walipata matatizo hapa na pale kutoka kwa waandamanaji waliokuwa na ghadhabu sana. Wengi walikuwa wanasema mbona Jeff Mwathi aliweza kufukuliwa asubuhi na mapema, na wengine pia wakaweza kuzua zaidi, mbona Jeff aweze kuzikwa hiyo siku, na hao walikuwa wanatarajia kama Jeff angeweza kupelekwa katika Egerton ndiposa waweze kumchukua pale na kumzika vyema kabisa anavyofaa. Wengi waandamanaji hao pia waliweza kuitisha court order ya kuzika Jeff Mwathi hayo masaa, na wengine pia waliweza kubishana bishana na maaskari ambao walikuwa na tia order pale na kuwakashifu kwamba walishirikiana na the suspects ambao waliweza kushiriki kwa mauaji yake Jeff Mwathi, na aliweza kuzikwa hapo jana na kila shughuli katika ikakuwa sawa sawa na akaweza kulazwa mahali pema pale. Kitu tu tunaomba ni aweze kupata justice ambayo ana deserve baada ya wana DCI homicide ya pale detective walichukua vipimo kadha wa kadha wa kuenda kufanya autopsy ili kubaini chanzo cha kifo chake.